Unacheki PerfectoTV. Of course, mimi naitwa Perfect Crispin. Nitakuwa na make sure kila siku unapata zile local entertainment stories zote kali tatu ambazo zitakuwa zimehappen kila kona ya mtaa. Au vipi? Na hizi hapa ni headlines. Bana, Mr Blue Babylon Baisa amepata management mpya na hii management haishi Bongo Tanzania. Well, leo tutakuja kujua mchongo mzima. Bana, design swala la collab za kimataifa zina changamoto sana kwa wasanii wa Bongo Flava. Leo kupitia PerfectoTV tumepiga story na AY. Pia machizi wetu Micharazo na B.o.B kwa mara ya kwanza machizi wanajiunga kwa ajili ya kufanya bonge moja la tour ndani ya Bongo Tanzania. E bana, inawezekana kabisa mwaka huu tukaanza kumsikia au kumwona Mr Blue Babylon Baisa katika level zingine kabisa, nazungumzia zile level za kiinternational. Yeah, kwa sababu mchizi amepata management mpya na hiyo management haikae Bongo Tanzania. Babylon Baisa Mr Blue kupitia PerfectoTV anapiga story na sisi.
Kwa kweli mwaka huu namshukuru umeanza vizuri kwangu kwa sababu kwanza nimepata management nzuri sana ambayo iko South Africa. Jamani wa Tanzania lakini wanaishi South Africa na wameona muziki wangu. Wameniambia bwana Blue, muziki wako mzuri ila umekosa company ya watu wa kusupport. Kwa hiyo wamejitolea mimi kunisaidia na Mungu akisaidia mwaka huu nafikiri nitafanya video kubwa na msanii mkubwa wa Afrika. Yeah, japokuwa sitaki kumtaja mapema lakini ndo ndoto zangu ambazo zimefika nafasi nzuri. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu, nafikiri kwenye mwezi wa pili nitasafiri, nitakwenda kurekodi hiyo nyimbo South Africa na pia nitaishoot huko huko. Japokuwa kuna nyimbo nimezirekodi hapa, nitazirelease kwanza hiyo nyimbo afu hiyo baadaye tutaiweka kama katikati ya mwaka au kufungia mwaka. Sitaki kumtaja ametoka nchi gani, lakini anatokea hapa hapa Afrika na kwa sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Afrika. Kwa hiyo watu wameshani connect naye tayari, kila kitu kiko sawa na amekubali, tumemtumia nyimbo zangu, kila kitu kiko sawa kabisa. Kunachoomba Mungu ni uzima tu. Yeah man.
Dasi kupitia PerfectoTV. Bana, story nyingine kali ni kuhusiana na mchizi wetu Diamond. Tuliwahi kumsikia akilalamika kuhusiana na kuchelewa kwa collabo zake za kimataifa kwa sababu imekuwa design kama ni changamoto hivi, kwa sababu anataka kwanza ashikilie soko la kule ndo aanze kupiga zile collabo zake. Asa leo kupitia PerfectoTV na kuunganisha na mchizi wetu legend wa muziki wa Bongo Flava AY. Yeye kwake ilikuwaje? Kwa sababu ni moja ya machizi ambaye ameshapiga collabo kali na Sean Kingston pamoja na Miss Trinity. AY kupitia PerfectoTV.
Okay, kuna hiyo, kuna ingine ambayo ilitokea ni Jamaica. Wimbo wa Touch Me Touch Me ulikuwa number 1. Lakini unajua ule wimbo ulikuwa mimi na Sean Kingston tufanye pamoja. Lakini katika kuchat kwangu mimi na Sean Kingston kwenye Twitter, Miss Trinity aliona akaomba naye pia aingie. Kwa hiyo mimi nilivyoenda Marekani nikakuta sauti ya Miss Trinity imeingizwa pale. Kwa sababu wao wanajuana. Lakini nilivyoenda Jamaica ikaandikwa ni Miss Trinity featuring AY and Sean Kingston. Hiyo kitu ilini disappoint. Nilimwandikia email moja nzito sana na ya moto, sio ya moto bendi lakini ya moto, na hakuwahi kuirudisha kwa sababu nilimchana kabisa. Sababu ni wimbo wangu. Why unasema hivyo? Ni kwa sababu kuna hali ya kuna process za kurelease wimbo Marekani. Kingine ambacho lebo za kule zinazowabana watu ni unaweza kukuta Lil Wayne na Jay-Z ni washikaji, lakini huwezi kukuta Lil Wayne ana promote ngoma ya Jay-Z kwa sababu ya contract ambazo wana record, walizo sign. So kwa mtu kama Sean Kingston nimefanya naye, lakini na I understand, ndio maana niliona mama yake ndo anaye promote. Ili kufanya promote inabidi mama yake ndo promote, kwa sababu mama yake haja sign na lebo yoyote, ndio ata promote. Yeah. Yes, naweza kusema hivyo. Na kingine ni kuwa ukifuata process zao na uhakika watataka hela nyingi za kufanya hiyo promotion ambayo sisi hatuna hizo, hatuna uwezo huo kwa sasa hivi. Hatuko kama wao. Yani lebo zao ziko kama lebo zetu. Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo, tupate experience kwanza. Kila kitu kina process zake.
Na design ndio mpango mzima kupitia PerfectoTV. Bana, story nyingine kali ni kuhusiana na machizi wetu B.o.B pamoja na Micharazo. Design kwa mara ya kwanza kabisa machizo wamejiunga kufanya bonge moja la tour ya kuzunguka ndani ya Bongo Tanzania. Nyandu Tozi anapiga story na sisi.
Yeah, bwana, unajua kwa kipindi kirefu sana tumekuwa kimya mikoani, au sio bwana? Kama B.o.B Micharazo tangu tumekuwa pamoja sasa hivi ni miaka kama.